Tuna raha, tuna raha, tuko ndani ya Yesu, tuna raha, tuna raha. Tuko ndani ya Yesu, tuna raha, tuna raha. Tuko ndani ya Yesu, tuna raha, tuna raha.
Sawa sawa, kwa jina ninaitwa Paukane Mahenge au Gane Mahenge kwa jina ambalo limezoeleka. Niko huku Weru, Weru iko mkoa wa Iringa, huku Iringa vijijini. Unapokuja huku unapita Kalenga, alafu mkono wako wa kushoto unaingia barabara ambayo inafika Weru. Tupo jirani kabisa na shule ya msingi ya Weru, uwanja ndipo ambapo Mungu ametujalia kuupata. Kwa ukifika pale kwenye kibao cha shule ya msingi Weru, unaangalia mkono wako wa kushoto, utaona kuna kanisa letu la Mabanzi liko pale. Tunaendelea kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu pale. Huu mtaa sina kumbukumbu sana kwa siku za nyuma kabla sijafika, lakini ninachokumbuka kwamba nilipofika mwaka 2021 mwezi wa 9 ndipo tulianza huu mtaa tukiwa wachache. Katika uchache wetu tuliuanza huu mtaa tukiwa tunafanyia ibada katika shule ya msingi ya Weru, darasa moja tulikuwepo pale tunafanyia ibada. Tukaendelea na ibada mpaka pale Mungu alipotujalia kupata uwanja wetu hapa ambapo tumejenga hili banda, ambapo tukaununua uwanja, tukaona kwamba haina sababu ya kukaa tuendelee kusalia pale shuleni, tukaona tujenge banda hapa hata kama kidogo, lakini tuwepo hapo kwa ajili ya kumwabudu Mungu wetu aliye hai. Kwa hiyo tupo hapa, lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba pamoja na kuanza katika uchache wetu sana, lakini bado tunaendelea kumuona Mungu akituonekania, akitusaidia, lakini pia akiliongeza kanisa, kwa sababu tangu tulipoanza bado tunaona kuna wachache wageni wanakuja, haijalishi ni wa aina gani, lakini Mungu anawaleta. Lakini tumefanikiwa pia kuendelea kuwabatiza watoto mpaka hapa tulipofika sasa. Tumefanikiwa kubatiza hadi watoto kama 43, 45 hivi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunajivunia kwenye mtaa huu ambao tumeuanza pamoja na uchanga wetu na hali yoyote ilivyo, lakini tunamuona Mungu akitupigania, akitusaidia. Na tunao uongozi kiasi fulani, tunao wazee wa kanisa wawili, tunao wajumbe wachache ambao tunasaidiana katika mambo mbalimbali ambayo tunaendelea nayo. Lakini ninachoendelea kuona kwamba Mungu anaendelea kututetea, kwa sababu hata kwa ajili ya huu ugeni ambao umekuja mtaani kwetu kwa mara ya kwanza, ambapo tunafurahi mno kwamba kwaya kutoka usharika wa Mlandege wamekuja kututembelea, kwaya ya Upendo. Kwetu sisi kama wanamtaa huu, kwa uchache wetu tunaona tunatiwa nguvu sana, sio kidogo, kwamba tunao wapendwa wetu ambao wanakumbuka kuja kutusaidia, lakini pia kushirikiana pamoja na sisi ibada. Kwa hiyo bado tuna mikakati mbalimbali ya ambayo tunaipanga, tunapanga kujenga, angalau tujenge sasa kanisa ambalo tutaliacha kwa ajili ya watoto wetu pia kuendelea kutumia, kuliko kuendelea kuwa na banda ambalo mabanzi yanaweza yakaondoka, yakaoza, mchwa ukala. Kwa hiyo tuna mipango mbalimbali ambayo tunatamani kwamba Mungu atuonekanie ili tuweze kufikisha angalau tukajenga hilo kanisa ambalo litakuwa linaendelea kutumika kwa ajili ya ibada mahali hapa. Ninachoshukuru pia kitu kingine ya kwamba Mungu ameanza kutengeneza msingi. Mungu anatengeneza msingi kwa sababu tangu tulipofika hapa wale waliokuja watu wazima ni wachache sana, lakini Mungu anawaleta watoto kutoka sehemu mbalimbali ambao wengine hawakuwa na mahali wanasali, wengine ndio hivyo, lakini anawaleta. Ina maana Mungu anatengeneza msingi pale chini ambao hawa watoto watakuwa wakimjua Kristo, lakini pia ndio watakao kuwa msingi pia wa usharika mahali hapa. Mtaa utafika mahali utakuwa na watu wa kutosha ambao wamekulia wokovu vizuri. Hicho ndio kitu ambacho tunamshukuru Mungu sana sana kwamba Mungu anaendelea kutupigania. Kwa hiyo bado tunahitaji sana msaada wa Mungu, macho yetu tunamwelekea yeye ili kwamba atuonekanie katika swala hili la ujenzi. Maana yeye Mungu haokoi kwa wengi wala kwa wachache, lakini Mungu anazo njia pia za kutusaidia ili tuweze kuvuka. Na mmoja ambaye anaweza akafanya hiyo kazi ni wewe, kwa sababu wewe ndiwe Mkristo.
Kristo siku zote anakuwa na mzigo wa kuifanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu mojawapo iliyopo ni hii huku ambako ni eneo ambalo ni la misioni. Tunahitaji kuwatafuta watu ili wamjue Kristo zaidi na zaidi.
Anza tu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu asifiwe sana. Sisi ni kwaya ya Upendo kutoka usharika wa Mlandege, lakini mimi ninaitwa Mchungaji Flora Chavala, ni mchungaji kutoka Mlandege. Tunamshukuru sana Mungu kutupa neema ya kufika hapa usharika wa Kalenga na mtaa wa WERU. Tumefurahishwa sana, lakini pia tumekuja kwa lengo kuu maalum kwa ajili ya kushirikiana na wenzetu kwa habari ya harambee ya ujenzi wa nyumba ya Bwana, nyumba ya kuabudia. Kwa tunamshukuru Mungu sana, ametusafirisha salama na tumefurahi kupokewa na wenzetu ambao tumewakuta mahali hapa, na tunamtukuza Kristo katika yote, na tunaamini Mungu ambaye ametutia nguvu na kutufikisha salama atatujalia kulitenda lile ambalo tumekujia. Na Mungu awabariki sana na ubariki mtaa huu wa WERU. Lakini pamoja na hayo, tutaomba tupate wimbo kutoka kwaya. Karibuni kwaya, mwimbe wimbo.
Yesu Bwana.
Hapana